Kutoka sura ile ya 10, nitasoma mstari wa 24 mpaka wa 27. Nikimaliza nitaelekeza tena tusome mahali pengine. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 24 mpaka 27. Narudia kwa mara mwisho, Kutoka 10:24 mpaka 27. Maneno ya Mungu yanasema, Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe. Musa watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi. Hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inatupasa kutwaa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Lakini Bwana akaufanya kuwa mgumu moyo wa Farao, asikubali kuwapa ruhusa waende zao. Eneo lingine ni Kutoka sura ya 12, mbele yake tutasoma mstari wa 29 mpaka wa 32. Kutoka sura ya 12 tutasoma mstari wa 29 mpaka mstari wa 32. Maneno ya Mungu yanasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki na mimi pia. Maneno haya yanazungumza habari ya safari ya Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanaani, katika nchi ile ya ahadi ambayo Mungu alimwapia Ibrahimu, alimwapia Isaka, alimwapia na Yakobo. Walikwenda utumwani Misri, walikwenda Misri kama watumwa. Sote tunasoma Biblia, lakini kuna mambo matatu magumu ambayo Musa alikuwa anakabiliana nayo alipoambiwa na Mungu kwamba uende kwa Farao mwambie Farao awaruhusu wana wa Israeli waende Kanaani katika nchi ya ahadi wakamtumikia Mungu. Jambo la kwanza, Musa alikuwa anakabiliwa na hali yake kama binadamu tu, ile status yake, hali yake. Anaendaje kwa Farao? Yeye Mungu amemtokea huko anakochunga ng'ombe, abatima ng'ombe twawene huko. Joju kyali kunguru kuti uende kwa raisi katika falme zile za kifarao katika nchi ya Egypt ya Misri, ukamwambia kwamba waruhusu hao wana wa Israeli waende wakamtumikie. Lilikuwa ni jambo gumu. Hata mimi tu leo ukiniambia nenda kwa Samia ukamwambie kitu, nitasema baba askofu, labda uende wewe, kwa sababu marais wanaosikia maaskofu ni kazi ngumu sana.
Musa alikuwa na wakati mgumu sana. Anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao? Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Musa alikuwa na changamoto nyingine au ugumu aliyokuwa anauona. Je, wana wa Israeli wamekaa miaka 400 kule, miaka zaidi ya 400 kule Misri. Je, nitakwenda niwaambie nini kwamba jamani, tunataka tutoke hapa tuende nchi ya ahadi? Halikuwa ni jambo rahisi. Na kama nilivyosema, Musa amekutana na Mungu yeye peke yake. Tunasoma maandiko, hapakuwa na kundi ambalo likuwepo linashuhudia hayo, yuko peke yake. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Anamwambia Mungu, je, mimi nije nisemeje? Mungu anampa kielelezo. Anasema hivi, fimbo uliyoshika mikononi mwako hebu itupe chini. Fimbo inageuka inakuwa ni nyoka. Anasema ichukue tena, ishika mkiani, kwenye mkia wa nyoka. Anapomshika ile fimbo inarejea hali ya kawaida, inakuwa ni fimbo ya kawaida. Mungu anataka kumpa kielelezo kwamba kwa mwanadamu haiwezekani, lakini mbele za Mungu yote yanawezekana. Akasema hebu mkono wako huo, kielezo kingine, huo mkono wako uweke mkono wa kushoto, uweke hapo. Alipoweka Musa, mkono ukawa na ukoma, tena Biblia inasema ukawa mweupe kama theluji. Akawaambia rudisheni tena huo mkono, huo mkono unarudi katika hali ya kawaida. Musa alipoona haya anamwambia Mungu, hebu niambie, nikienda kwa Farao nimwambie nini Farao? Akasema utamwambia mimi nipo. Niwaambie, nitamwambia nini Farao nikienda huko? Nitawaambia nini wana wa Israeli nitakapokusanya wale wazee kwamba wazee, Mungu anataka tuende nchi ya Kanaani tukamtumikie, nitawaambia nini? Mungu akasema utasema niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko ambaye niko. Kwa tafsiri nyingine ya Kiswahili tunasema nitakuwa kama nitakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana Alfa na Omega. Anamtuma kwamba uende kwa Farao, uende uambie wazee hawa ili waende wakamtumikie Mungu katika ile nchi ya ahadi. Lakini pia alikuwa na changamoto nyingine. Musa anasema mimi nina kigugumizi, nitasemaje? Mimi nina kigugumizi, nitasemaje? Ukujoba ngamanya, ukujoba kope kikongiro, ukujoba kope kikongiro. Ukiniweka mimi niongee sawa na fijapo hapa nitashindwa. Fijapo naweza kuongea kutoka asubuhi mpaka jioni, mimi nikiongea machache nitakuwa nimeshindwa. Sasa Musa anajihurumia, anaangalia hali yake. Je, nitasema nini? Tena Mungu alirudia mara kadhaa, lakini Mungu anamwambia okay. Biblia inasema moyo wa Mungu kawaka, akasema basi nakupa Haruni ambaye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndugu zangu, niseme hivi, baada ya tukio, nafikiri ilikuwa ni la 9, nchi yote ya Misri ikawa ni giza muda wa siku 3, kukatanda giza. Farao akaona hapa sasa ni kazi ngumu sasa. Anamwambia Musa, na kuruhusu uondoke uende Kanaani, lakini nakupa sharti, nendeni na watoto wote, lakini kondoo na mbuzi uniachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa anasema yani hatuwezi kuondoka kule tunakokwenda kumtumikia Mungu tukaacha kondoo na mbuzi, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Farao anataka uchumi ule wa Israeli ubakie Misri, waondoke waende Kanaani wakiwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa anaendelea anasema, alipoona ile imeshindikana, na Biblia inasema Mungu alifanya moyo mgumu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani tunatesekaga na watu fulani, tunateseka nawe. Kenda tikusiaga na giba nyokiara tena aje bobo ili uweze kujua utukufu wa Mungu. Pigo la mwisho ndilo lile la kufa kwa wazaliwa wa kwanza wa kila nyumba ya Wamisri. Farao nyumbani kwake kuna msiba. Ndipo Farao anamwambia sasa, Musa, ninakuruhusu sana. Mara ya kwanza nikuruhusu kwamba uende tu na wewe peke yako, kondoo na mbuzi wake. Sasa nakuruhusu uondoke navyo vyote hivyo. Tumesoma Biblia hapo. Uondoke sasa navyo vyote. Wapendwa, ndipo wana wa Israeli walianza kuondoka. Nataka niseme kwa kifupi, ukisoma maandiko kama unaweza kusoma, hakuna mahali ambapo Mungu alimwagiza, yani kulikuwa na commitment kali kwamba uende na mifugo, uende na kondoo. Ila Musa anasema ukiniruhusu hivi hivi siendi, lazima niende na kondoo na ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka kusema, wakati mwingine tunazungumza sasa uchumi, na hii ni Biblia. Wakati mwingine Mungu, shetani anaweza kukwambia wewe unaweza kusali sana, unaweza kusali tu, lakini sadaka si muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si Biblia imesema Waisraeli walisema hatuwezi kuacha hii mifugo kwa sababu hii itatusaidia kutoa sadaka, itatusaidia kutoa dhabihu, itatusaidia kufanya kazi ya Mungu. Wakati fulani shetani anaweza kukwambia wewe saligi tu, habari za michango achana nazo, sio za kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakwenda kwa Mungu, unataka tu umwabudu Mungu, mwabudu, vitu vingine visiwe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wapendwa, wengine wameona kumtumikia Mungu kwa mali zetu si jambo la kiroho, ila kububujika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Someni Biblia. Yaani anaweza akaruka, akaimba, akafurahi, ukisema kumtolea Mungu anasema hilo sio jambo la kiroho. Ukago ukuta kaa navyo alinavyo, kwa sababu katika swala la utoaji hatuwezi kutoa sawa, lakini tutatoa kulingana na jinsi ambavyo Mungu ametupa. Maana yake nini? Watu waliondoka kwenda kuruhusiwa kwenda kumtumikia Mungu, waliondoka na vyote, hawakubakisha kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomfuata Kristo Yesu mwana wa Mungu, usikubali kubakisha kitu ambacho kinampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu katika hali ya kawaida hivi, ndinga tupe pakusopa, sio pakusopa, sio Kiswahili kizuri. Tunaleta kusopa ni kutupa. Tunaleta sadaka mbele ya Mungu. Tunaamka kwenye viti kule. Alafu wenzako wanaamka, wewe umekaa tu huna sadaka. Unajisikiaga namna gani? Kwaga bekuti tayari akaondoka kafikia somukaga kwa ndio apita. Unaanza. Musa anasema tutakwenda navyo vyote kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa bahati mbaya sana, na kwa bahati mbaya sana, wanadamu tulivyo. Siku moja nilikuwa kwenye ushirika mmoja, wakati nafanya kazi kwenye ushirika, kuna mtu wa Mungu alitoa ng'ombe mkubwa dume la kifahari, akatoa sadaka. Aba bali ba kwandu ku Kenya mahero wa Kirisiti. Mnasikia vizuri eh? Jamani, mimi ni mndali, pengine Kinyakyusa nilichoongea kieleweke. Anajifanya ana hela, anajifanya anavyo. Sio kutawatulega wakamu wake kupeni kisa. Ndugu yangu, sadaka ni sadaka na msaada ni msaada. Musa anasema tutaondoka na ng'ombe zetu, tutaondoka na kondoo ili tukamtumikia Mungu. Wapendwa, Leo ni sikukuu ya kwaya. Leo ni sikukuu ya kwaya. Nafikiri wapo wageni rasmi wapo hapa. Nafikiri wapo wapambe, wapo waalikwa mbalimbali na waumini wenzangu katika imani moja ya ubatizo katika mauti ya Yesu Kristo katika kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoingia katika sikukuu ya kwaya, tuseme tunaondoka na kondoo zetu, tunaondoka na ng'ombe zetu. Wakati mwingine tumejihofia kupita kipimo. Kumbuka Musa alijihofia sana, lakini mwishoni Mungu katika pointi moja Mungu aliposema uondoke lakini uache ng'ombe, alikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema hapo siondoke, nitamtumikia nini na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda pamoja na ng'ombe zetu, tutakwenda pamoja na kondoo zetu. Na nataka niwaambie nikimalizia, katika maisha mazima ya Mkristo tuondoke navyo vyote kwenda kwa Bwana Yesu. Alivyotupa Mungu tuondoke navyo kwenda kwa Bwana Yesu. Ukikuta moyo wako unapofika mahali kwamba tunahitaji tumtumikie Mungu, unaona unasinyaa, ujue lipo tatizo. Hutaki kuondoka na vyote kwenda kwa Bwana Yesu. Kuna wengine, labda tuko wengine, ukishasema tu hela mpaka ndio bora sikulalamuka. Ndugu yangu, nimesema uhai ulio nao ni wa Mungu. Tena wachungaji tuna mkosi. Mtafi anaongea hapa, tufanye hivi, ataondoka navyo Mtafi. Si vitabaki hapa kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Wachungaji ndio jamani, tunahitaji kumtumikia Mungu, waandiepo bope vikujoba si hela. Uwe nyumba yako jobe hela, na sisi ni taasisi, lazima tuseme habari ya hela. Unapokuja kanisani huku kuna harambee umefanya na mke wako, si ndio? Kuna harambee, yani kuna kitu chote kimetokea, hakuna chumvi, hakuna nini, hujafanya harambee. Hakuna ada shuleni, hujafanya harambee. Kwamba unahitaji ada ya shuleni, si umefanya harambee? Naomba tuunge mkono wanakwaya ambayo ni sikukuu ya kanisa. Tutaondoka na kondoo zetu na ng'ombe zetu ili tukamtumikie Mungu kwa kutoa sadaka. Amen.